Tumerejea tena, hii ni Chill na Sky na hii ni Plus TV. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni AY. So miezi kama mitatu minne iliyopita uliweka picha za watu ambao ulipiga nao, ilikuwa ni kama movie inafanyika, kina Randy Couture, kuna Dean Cain ambaye ameigiza filamu za Superman pamoja na kipindi cha Ripley's Believe It or Not, alafu kuna Robert Davi legendary kabisa na wengine nimetaja watatu tu wa haraka haraka, na mpaka kuna ile video ulituonesha vyumba kila mmoja.
Yes. Yeah, David. Kabisa. Vyumba zile, yeah.
Okay, ile nini ile maki ile ni Hollywood ile.
Ile ni movie inakuja na MD, kama mkumbuka MD. Yeah, MD alikuwa yes, alikuwa sana upande wa music na alitusaidia sana hata Bongo hapa, jinsi ambavyo wasanii wengi wa Marekani walikuwa wakija hapa, mara nyingi mimi nilikuwa na connect, alafu wanakuwa naletwa hapa.
AMD Mganda mbishi sana huyu. Yeah. Okay. Asana.
So sasa hivi ameingia pia upande wa pili wa movies.
Oh.
Yeah, so na he's a producer by the way. Hii movie kama mbili.
By the way, say kwenye vipindi vya Kim Kardashian huko nyuma alikuwa ana connection zake.
Yeah, hata kuna wakati fulani nilishakaaga tu na kaa zangu hotelini California, namuona tu huyu hapa kaibuka kwenye MD alikuwa anafanya hadi matangazo kabisa ya products tofauti tofauti.
Nani? Okay. Oh yeah. Okay.
Sasa aliona hiyo opportunity akaambia, we njoo. Njoo jaribishe hichi kitu. Nikamwambia sio jaribishe, mimi najua kuact. Kiasi kwamba yani pale nifanya take kama 4 kwa sababu the way ambavyo wana shoot ni yani si shoot scene yangu tu. Kwa inakuja ya kwangu, kamera zinahama, zinaenda huku, yani wana style yao fulani wana shoot.
Tofauti na huko kabisa.
Sijawahi kuiona. Yani yeah.
Oh, okay.
Kwa hiyo sasa nilifanya mara kama 4 ni kwa sababu mimi upande wangu nilikuwa nimemaliza fresh. Kwa hiyo naweza wa pili ile scene ya tatu kwa sababu ni kama ile kama bar kuna sehemu fulani utakuja kuona.
Yeah.
Kwa hiyo kuta mtu wa tatu kule anaharibu, inabidi mwanze upya.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana hivyo, lakini ingekuwa mimi binafsi mimi ni one take kama kwenye studio tu za kurekodi.
Kwa hiyo ulimeza script. Maana najua
Okay, mimi nilivyoenda nilikuwa najua naenda kukaa tu labda extra ambao ndio tunaanzia wote huko.
oh yeah.
Lakini director alinifresh.
Ilikuwa ni role kabisa.
Yeye akanipatia na line za kuongea. Yeah. Kwa hiyo mtakuja kuona zaidi.
Oh yeah.
Sitaki kusimulia moja kwa moja, lakini movie inakaribia na tutaendelea kufanya na movies zingine.
Oh yeah, sure.
Yeah. Na kwa kupitia hiyo opportunity na nikishakuwa stable unaweza kuanza kuingiza wabongo wengine.
Yes. Okay.
Unaelewa eh? Lakini kwa sasa acha kwanza tuendelee kusoma mchezo unavyokaa.
Kuwa karibu na ma legend wale kwenye filamu ilikuwa ni
Yo, that was a great experience. Kwa sababu kama Robert Davi nilikuwa namuona kwenye ile License to Kill ya James Bond.
Okay, imagine guy jambazi.
Alafu imagine kuna alafu ni mwimbaji anaimba sana.
Yes.
Alafu kuna same van hivi na umetuletea vyakula ni mnakaa mnakula yani kawaida yani. Na mnakaa hoteli moja, kila mtu na driver wake, usiku mtaka kuzunguka, mnapiga misele yenu nini fresh. Yani ilikuwa experience nzuri sana kwangu binafsi yani, honestly.
Oh yeah. Oh sure. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama kambi fulani hivi.
Ni kama kambi Na movie kwa mtu anaweza kushoot movie 2 years. Kwa sababu walianza kushoot Scotland huko.
Okay.
Yaani kwa mimi nimeenda pale ilikuwa ni tayari kama wana miezi 8 nyuma ameshaanza kushoot.
Oh.
Yeah. So kule unajua dunia ya kwanza, so vitu vyao kidogo viko complicated.
Na MD ni producer wa hii movie yake yani, au anashirikiana na watu?
Producer. Je, ni producer kwa sababu kuna director, kuna producer, unajua kuna nani tofauti tofauti.
Oh yeah. Baki producer kwa wenzetu ni yule ambaye ametafuta fund, ameweka hela.
Yeah, sasa huyu ndio MD huko.
Mbishi sana huyu jamaa huyu.
Anani inspire.
By the way, shakuja huyu.
Mara nyingi sana.
Shamuoje kwa Bongo 5.
Wakati ule.
Hey.
Oh, yeah, nakumbuka.
Yes.
Atakuja tena nitamleta.
Nikawa najua amepotea kabisa kwenye, kumbe ndo yuko vizuri zaidi.
Ndo kwanza ndo karudi vizuri. Yaani kaingia vizuri zaidi yani. Sasa hivi yuko vizuri sana sana. Sio kidogo, yeah.
Okay. Wewe kwa upande wako unajiona ukiwa kama producer pia kwa anavyofanya MD wa filamu za kibongo hapa?
No, sitaki kuingia hiyo kona.
Okay.
Yeah. Hata hapa pia nishapataga offer 1 2 1 2, lakini kwa sema lazima tuende kwenye level nyingine. Yeah, kwa hiyo hata kama nikichomoka kule juu unawashika wengine unapanda, alafu mambo yanaendelea.
Okay.
Yeah. Yeah.
Well, muziki wa Tanzania unapitia mabadiliko mengi sana.
Yes.
Mabadiliko makubwa zaidi kwa mwaka huu 2021 ni sound ya Amapiano ambayo niliona wewe uli discourage kidogo. It's too much kwa uhakika kabisa kwamba Mpaka watu wanashindana sasa hivi, wanashindana kufanya muziki ambao sio wa kwetu. Wewe what's your take?
Wewe mtazamo wako ukoje kwanza leo?
Mimi niko against it.
Sasa leo ndo unahojiwa.
Mimi niko against na hiyo.
Tupe mtazamo wako.
Siko proud kabisa.
Kwa sababu napenda wewe jinsi ambavyo
Yeah.
unavyofanya research na unaweka breakdown na kufuatilia sana tangu miaka mingi.
Absolutely.
Wewe nataka leo tusikie mtazamo wako, alafu na mimi nitasema. Hata kama tuko sehemu moja, lakini inaweza kuwa kuna point na zimiss, wewe unaweza kuwa unazi
Okay. Oh yeah. Mimi siko proud na Amapiano. Amapiano generally kimuziki ni muziki naupenda sana.
sana. Hata mimi pia.
Napenda sana kusikiliza muziki wa Amapiano wa kwao.
Sana. Yeah.
Na kinachofanyika hapa, pamoja na kwamba wanajitahidi kufanya, lakini ninachokiona ni sawasawa na South Africa au Nigeria afanye singeli, Bongo Flava afadhali.
Bongo Flava.
Afanye singeli. Hivi unataka kuniambia utaisikiliza?
Leo sasa ndo tunaongea vizuri. Yeah, bonge la point. Ndio maana you see, nilikuwa nikutangulize na kutanguliza mjini nikusikie ili nipate na point zingine za kuongea.
Yes.
You see that? Sasa hiyo ni sawa sawa unataka kutamba uangue kuazima.
Yeah. Yeah.
Alafu pia singeli Amapiano ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kuifanya.
Kabisa.
Ina watu wake wa kuifanya hiyo.
Yeah.
Sio kwa sababu ya kwenda na beat, ina tricks nyingi, waandishi wake huko tofauti.
Kabisa. Production tofauti.
Yaani sijui nisemaje. Sio wanafanya kwa ajili gani? Yaani unajua why nasema hivi na naongea kwa moyo unaniuma. Ni kwa sababu hao tulivyopigania sisi industry ilivyokaa.
Yeah.
Mpaka wamekuta vitu vimekaa level. Ah bana blaza, naomba namba Godfather. Godfather nakutumia namba huyu jamaa anakupigia sasa hivi mteja huyo. D simple. Lakini hawajui the way ambavyo tumewatafuta hawa watu mpaka vitu vyote vimeanza kutokea hivi. Alafu leo hii watu wanakuchezea. Unajua ukileta, kwa sababu wewe ambaye uko kwenye position, ukicheza, ukifanya hivyo mara nyingi, unamfundisha nini anayekuja nyuma?
Kweli kabisa.
You know? Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho mimi mwenyewe napenda Amapiano sana. Hata wakina Maphorisa, hata Maphorisa nimefanya record na hajaimba Amapiano by the way.
Muziki mzuri sana. Okay.
Na kopo naye kali, lakini hajaimba Amapiano.
Yeah.
Na nimemuimbisha Kiswahili juu.
Nice.
Na utakuja kuisikia ngoma inavyokaa. Lakini tumekuwa watu wa kuhamahama sana kiasi kwamba wasiwasi wangu ni kwa tutapoteza identity yetu. Na kiukweli sikudanganyi, hii moto wote umetoka Kenya, nimeambiwa kutoka Kenya na wadau wakubwa ambao niongei kitu. Nyinyi ndio mnaongoza sasa hivi East Africa. Sasa mbona mnaanza kupotea?
Yeah.
Mnaanza kupoteza, mnapoteza direction. Nikasema for real, nikafikiria nikasema nikitoa wimbo pia nitaongelea hili swala. Sababu sitaki kuongelea wakati sina hata product.
Oh yeah.
So nikasema ngoja, lakini kiukweli mtu alionipatia hiyo wake up call ya kuhusu Bongo Flava inapoelekea ni Mkenya, imagine.
Mkenya. Mnafanya nini? Mnaacha sound ambayo inapendwa.
Ndio maana nika siku ya kwanza nilipotoa hiyo statement nikakutana na ma DJs nikauliza, okay, sasa wewe DJ nakupeleka South, si ndio? Ukapige show DJ from Tanzania, wewe utakuwa wa mwisho kwenye ma DJ wa pale, watapiga wale wa South, afu utapiga wewe, kwa sababu hapo nishamhoji kuwa alikuwa anatetea Amapiano.
Afu wewe sasa.
Sasa wale ma DJ wakina Maphorisa, sijui DJ nani, DJ Bax, sijui nani, wameshapiga zile nyimbo zote unazozijua wewe. Wewe utapiga nini na umekuja? Kwa hiyo utarudia. Mbona wakija wao hawapigi nyimbo za hapo, wanapiga za kule?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima kila mtu awe na proud yake na muziki ambao anao. Hii ni biashara, sisi Afrika ni moja, lakini hii ni competition. Kwa hiyo ni lazima sisi tutetee territory yetu ya Afrika Mashariki.
Kabisa.
Ndio maana uone wakina Wizkid wanapiga mashow makubwa South, kwa sababu wa South wamewabana. Wanaona kabisa hawa popo wakiingia hapa tukiwa entertain wanatufunika.
Mimi nasikiza sana na application na radio karibu zote za South Africa.
Yes.
Wa South wanapiga nyimbo zao zaidi na labda mtolo, lakini huwezi sikia Nigeria.
Hawapigi mzee. Kwa sababu wana protect territory yao, na Nigeria ni wengi.
Yes. Yeah.
Yaani wengi kila sehemu wengi. Yaani ukienda South wengi, ukienda Marekani wengi, ukienda Europe wengi. Jamaa wanaenda wanapiga O2 Arena wanaijaza ile, wa Nigeria wale.
Yeah. Lakini hawaendagi South.
Hawatoboi kwa sababu South wameshakaa hivyo.
Wana protect mali yao.
Sasa yes, sasa sisi leo hii kiiti ya Wazulu tunaenda, makilikili wakija tunaimba. Vingine ni vya kusikiliza tu. Come on man.
Yeah. Sio lazima tufanye.
Alafu na wenyewe wanavutiwa kama wewe ukifanya kitu kiko test tofauti.
Wanapope sound ya kwetu mpya. Wow, what is this?
Yaani mimi msanii wa Sudani aje hapa Alafu anasema wewe nataka niimbe kama wewe. Alafu naanza get money money make money money, I'm like sita mimi mwenyewe nitamwona huyu wana beat.
Ah, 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 ah. Unataka usikie akifanya sound yake yeye na kwako.
Alafu ndo mix na ya kwako. Yeah.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo bwana ndo hivyo bwana, ndo sema tunakumbushana.
Mm. Yeah.
Aliye anayependa kusikia asikie, lakini kama unielewi bwana, mara nyingi watu wengine wanakuta wananielewa baadaye sana.
Mm.
Kama unielewe, endelea na mapiano, give me 2 years.
Yeah.
Alafu nitakukumbusha kitu kitakacho athari ambayo itatokea ndani yake.
Okay.
Utaimba mapiano kwanza, utaingia South, cha kwanza.
Mm.
Cha pili ni kuwa utakuwa unaua identity ya Bongo Flava ambao ndo mzizi wa muziki wetu huu. Yaani tunakata wenyewe taratibu. Ndio maana nitoa mfano wa nyumba.
Mm.
Kila mtu anajenga nyumba yake, lakini wewe hujamaliza nyumba unamsaidia jirani.
Yako haijaisha, unahamia kwa mwingine.
Yeah. Yes.
Yeah.
So ndio hivyo.
Kuna ma DJ fulani na band iko Nigeria. Kuna mtu mmoja alinionyesha. So hawa jamaa waga wanapiga tu cover za unaona walipiga nyimbo za Bongo Flava, lakini angalia walizozicheza ni zile ambazo wanajua kabisa ni wao wenyewe, wow, zeze.
Oh, yeah, niona Zigo. Yeah, Zigo yenyewe imepigwa.
Unaona eh? Yes.
Nishaionaga kwenye wao walishafanya hata Kenya walipiga Zigo na huko huko Nigeria pia niliona.
Uliona eh? Mm.
Lakini mambo ya sijui Baba Godo nini yanakuwa hamna.
Agodai.
Bro, ndio maana nakwambiaje, hata unavyoenda unaenda kuchana na nani, unajua unakuwa lazima uwakilishe
Cha nyumbani.
ulikotoka wewe.
Hey.
Yaani leo hii hata kikawaida maisha,
Mm.
ukutana na mzungu ambaye anatafuta Kiswahili, anakiconnect kidogo, alafu kutana na mzungu ambaye anaongea kama yuko katoka nani, katoka Kariakoo, yupi utakuwa na hofu naye?
Mm. Eh.
Yaani yupi ambaye unaweza concentrate naye zaidi?
Ni ule, of course, ni ule anaitafuta kwa sababu utamdanganya.
Yule ambaye anayetafuta, kwa sababu yeye anayeongea sana,
Kuna vitu ambavyo atajifunza kutoka kwako.
yeah, lakini yule mwingine chuma kimepepea hivi, unaona kabisa ni chuma hichi kitakuja kunipiga bao hichi baadaye, kwa sababu anakuwa wanabii.
Yes. Huyu si ni wa kwetu huyu. Eh.
Yani
Mm.
labda mfano wangu utakuwa hujanielewa vizuri.
Ehe.
Si tunaimba Kiswahili, the way unamsikia Mbilia Bel, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, nini, unajua ile unafurahi kusikia mtu mwingine wa nje
Yeah. Mm-mm. Yeah. Kilugha chenu.
anaimba nyimbo za aina yao, lakini kwa kutumia,
Jana yake lakini kwa lugha ya huku. Yeah. You're right.
umeelewa? Sasa kwa sisi tunachotakiwa kufanya ni kwa, ndio maana huku unasikia Niger Night, sijui Kenya Night, ambayo Amapiano Night.
Mm. Amapiano night nyingi sana sasa hivi, yeah.
Tena kabla Amapiano wakati inaanza kupika, nimwambia mshikaji wangu Ready, nikamwambia kuna Amapiano Night sasa hivi utaiona.
Eh. Eh. Ah, kabla sijaanza.
Kidogo kasikia Tabata kimeamka. Shahidi yule pale.
Ziko kila sehemu sasa hivi bwana, Amapiano night.
Sasa
Before hiyo ulipredict.
before kabisa, mimi nikamwambia hivi Amapiano inaanza kupika, utaona kuna Amapiano Night.
Eh. Na kweli.
Sasa cha kingine ni kuwa kwa nini sisi na sisi tusiweke nguvu zetu kukaa kuna Bongo Flava Night South Africa?
Yeah.
Yaani ma DJs wa kule waanze kucheza Bongo Flava yetu if possible.
Mm.
Kwa hiyo maana yake sisi ni kuwa ni wafuata upepo. Ndio maana nataniaga nasema baada hapo muziki wa Somalia ukiiti hapa unasikia hello hello.
AY unaenda club sana, Elements na club zingine.
Mara chache, si sana.
Unahudhuria kwa maana kwamba unajua at least nightlife.
Yeah. Yeah, of course lazima niende nione what's going on.
Okay, nightlife unaijua. Hasa hasa hizi club za kishua Bongo Flava haichezwi mzee. Labda ndio maana vijana wanaamua kufanya mziki unaochezwa mle.
Na unachezwa bado?
Eh? Amna bado.
Sasa hii inategemea, inaweza kuta ni mwenye eneo labda anamwambia ma DJs wake wafanye nini na nini.
Okay.
So we try to push tuambie watu kuwa. Na pia kuna wakati zilikuwa zinachezwa kabisa.
Mm.
Remember?
Mm.
Yaani unaenda sehemu hizi si mabilikanas manini haya au hata hizi unasikia nyimbo zinachezwa. Yaani zinachezwa kabisa, zinapigwa nyingi. You know? Lakini sasa inafika time ni kuwa wewe unapofanya mapiano, mimi napenda mapiano honestly kabisa. Napenda hata ile midundo yake na vitu kama hivyo. Unajua mapiano ni funky.
Yeah. Funky, funky walioipeleka kivyao.
Wameiongezea tu zile drums di di din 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 di.
Mm. Yeah.
Ila zile ni kabisa ni zile Pang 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 ten ten tang tang. Kama kwenye habari ndio hiyo.
Okay.
Wewe ukizisikiliza utaziona nyingi ziko za aina hiyo. Yaani ni funk lakini umeitwist. So kuhusu ni kuwa kama we mwenyewe unamuonyesha mshabiki wako unataka kuwa wannabe, unategemea utachezwaje mzee?
Ngumu sana.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta nyimbo zetu chache ndio zinazisikia kwenye clubs.
Na tukibakia hapo hapo, nikichukulia mfano wa Nigeria kwa mfano, watu wa kawaida wanasikiliza mziki wa Nigeria, yani kwa maana Nigeria, watu wakishua yale Masaki, Oysterbay kwao kule wanasikiliza kina Wizkid, yani bado kila sehemu mziki wao unapendwa.
Yeah.
Huku kuna mtu fulani anasema, ah, mimi sisikilizaje Bongo Flava, ukiangalia playlist yake Kinyamwezi sana. Unahisi kwa nini kuna baadhi ya Watanzania wenzetu hawako proud na wanahisi ni aibu kusikiliza Bongo Flava? Ni kwa sababu labda wasanii wenyewe nyimbo zetu zinazoimbwa hazina hadhi hiyo.
I think hapo ni inabidi kuwa ni juhudi za watu binafsi, sisi ni wasanii kama wasanii, kwa sababu kwanza wengi wameshikilia kona moja zaidi, mapenzi sana.
Okay. Kulia sana.
Afu utaimba hivyo mpaka lini?
Yeah, man.
Wakati kuna topics kibao. Unaona kama mimi nimetoka Daniela, kabla Daniela ilikuwa Safari. Yaani una twist, una twist, baadaye huwezi kuyakimbia mapenzi yako tu. You know? Kwa sababu hata mshabiki mwenyewe kudownload wimbo wako ni mapenzi yake kwenye kazi yako, you know?
Yeah. Kabisa, kabisa. Yeah.
So huwezi kuyapotea, lakini lazima tufanye na vitu vingine. Tufanye na aina zingine za topics na vitu kama hivyo. I think, sijui, I'm trying to kufikiria swali lako jinsi ambavyo livyo.
Yeah.
Kingine pia nigundua Watanzania kumbe ukiimba Kiingereza hapa, nyinyi mnataka muimbe Kiswahili. Okay, sasa tunaimba Kiswahili. Lakini wanapoimba nyimbo za Nigeria na ile pidgin A to Z mzee.
Hey, hey.
Naonaga kwenye clips jinsi ambavyo yeah, so
You gonna hurt my heart, oh.
bwana we, hadi kilugha chao kile, sijui ki Igbo sijui wanapita nacho.
Hey.
Yeah, so okay, mimi hii natania tu. Lakini I think ni vizuri kila mtu ana support cha kwake, trust me.
Yeah.
Yani kila mtu ana support cha kwake. Wa South wana support cha kwao sana, wa Nigeria wana support cha kwao sana. Sijui ukienda huko Morocco, sijui wapi, huko ndo unakuta kuna wasanii wana numbers kwenye YouTube mzee, za nishai kabisa.
Hatari, hatari. Kina Muhammad Ramadan.
Kwa hiyo na sisi pia ni binafsi kwa hiyo ni vizuri kupenda cha kwetu, kwa sababu kikawaida hata kwenye maisha huwezi kupenda cha jirani kabla hujapenda cha kwako mwenyewe binafsi.
Yeah.
Alafu ukishapenda cha kwako unaweza kwenda kwa jirani pia.
Okay.
Yeah.
I think ni somo zuri sana hili tumejaribu kuliongelea. Of course mitazamo inaweza ikawa ni tofauti au sio?
Yeah, of course.
So wewe pia utakuwa na mtazamo wako. AY, nilichogundua wewe, kuna marafiki zako ambao mmetoka mbali na ni wale wale.
Wale wale miaka MD nimeanza kufanya kazi 2002.
Unaona eh? Unaona sasa eh? Kwa nini uko hivyo? Yaani ni mtu ambaye una maintain sana urafiki.
Sasa sijui hiyo, si ndio?
Akina Fundi Frank hawa.
Zamani sana. Kama AY inabidi nitaongea na Ambwene vizuri tujue. Nina kwa nini nakaaga hivi.
Mjue hiyo technique, kwa sababu najua kuna watu wengine ambao nilikuwa najua ni washikaji, sasa hivi yani hamna kabisa. Lakini wewe kwa mfano kama FA yani yeah.
Yeah. Wengi hata kina Salam wote ni miaka mingi nyuma, hata kabla watu hamjamfahamu Salam pia.
Sure.
Yeah, I don't know man.
Nini siri ya kuenzi urafiki?
I don't know, ni kufahamu tu. I think nadhani ni kufahamu mapungufu na mazuri ya mshikaji ambao uko naye.
Okay.
Ushafahamu hivyo basi hawezi kunani. Sababu Salamu wa sasa hivi sio Salamu wa zamani.
Yeah, yes.
Salamu wa zamani alikuwa wa moto zaidi.
Kwa maana ipi?
Yaani mastori nini, yani kachangamka yani.
Sasa hivi Doni ana hela sasa hivi.
Sasa hivi si unajua Don sasa hivi. Yeah, so I think ni hivyo tu. Ukiweza kumfahamu mtu inakuwa isumbui.
Okay,
Kwangu mimi binafsi. Fidi mdogo wangu.
Fidi wa sasa hivi, wa zamani wa sasa hivi.
Fidi wa zamani alikuwa hardcore sana. Alafu alikuwaga na rap kama na mafua. Alipopata ile mafua yakakatika. So unakumbuka zamani boja dakuja boja dadek. Joko tugogo gedeke gedeke. Wewe msikiza sasa hivi sauti imenyoka hivi. Nishamuuliza kwenye The Joint. Baada ya mafua yaliishia wapi, akasema eti alipopata hela akapona.
Niliona hiyo.
Yeah. Yeah, so wote hata Fidi ni mshikaji wangu sana, tuna hang sana pamoja.
Okay.
Yeah.
Well.
Yeah.
Bila shaka umeenjoy vile vile story mbili tatu na AY. Nikukumbushe kwamba ngoma yake mpya inaitwa Stakaba, kamshirikisha Mimi Miles. Kwa kama hujaitazama fanya hivyo na uweze kuenjoy. Kuna video nzuri sana machoni kwa maana ya location. So Stakaba Mastakaba, nitafuta wingi.
Na mastakaba pale tena. Maana kwa nataka kwa natafuta kona upite hivi.
Wingi wa Stakaba, mastakaba kibao wamejaa mle. Watoto wazuri sana. So fanya hivyo tafadhali. Neno la mwisho wewe ungependa kushare nasi lipi?
Yeah, kwanza hongera sana bwana, and all the best. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana Simulizi na Sauti.
Na sauti, yeah.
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 Kwanza jina lenyewe kabisa unaona kabisa ni mtu amekaa amefikiria.
Okay.
Hivi hivi mtu angesema Sky Show.
Sky Media.
Au Bundala Show. No, lazima uumize kichwa.
So
Kwa hiyo nilivyoona tu hivi nikajua hapa kuna madini, hapa ni madini mazuri ya.
Kuna jambo. Okay.
Yeah, so all in all bana, mimi nashukuru nimefika hapa na nimefurahi na kazi zangu nitaendelea sasa hivi, sitaki kubakiza, yani sitaki kuacha gap. Kwa hiyo tunaendelea kutoa nyimbo baada ya nyimbo, nyimbo baada ya nyimbo.
Okay.
Sababu stock inayo ya kutosha sana. Yeah, ya kutosha.
Okay.
So Stakaba iko kwenye media, digital platform zote. Imeshakuwa huko na watu wanaendelea kuenjoy nayo, na hivyo kwenye YouTube pia. AY Master tulibadilisha jina sababu ilikuwa naona ile AY wako wengi sana.
Okay. Wengi sana.
Kwa hiyo bora tutengeneze jina lingine.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kusupport, unaweza kusubscribe, ukaendelea kuenjoy nyimbo zangu zote zimo mule ndani, behind the scenes, na zingine sasa hivi tunazibadilisha na show zangu za huko Russia, sijui wapi, Malaysia, sehemu zingine. Na materials kibao ambayo yote tutaendelea kuyaweka.
Okay.
Kwa hiyo ukisubscribe na ukiweka notification na kuwa rahisi kuweza kuziona. Yes.
Okay. So nataka ni share na wewe kitu kimoja hapa. AY ameongea kuhusiana na mimi. So AY mimi aliwahi kuwa bosi wangu by the way. Aliniajiri na nilikuwa nasimamia akaunti yake ya Facebook.
Facebook.
Sababu alikuwa busy. Ilibidi atafute mtu.
Yes, na ulisaidia sana, ni watu walipenda sana.
Yes.
I think na tuongee tena.
So nilikuwa nabidi nibebe uhusika wa AY ili watu waamini kwamba aliyeandika hapa ni AY, anavyofikiria akili yake na vitu kama hivyo.
Kabisa na kabisa.
Na watu wengi walikuwa wanajua ni AY anaandika, lakini yeah.
Kabisa na kiukweli haujai kutoka nje ya, unajua kumpatia mtu jukumu kama hilo kuwa pretend wewe ndo AY sasa, na hujai kutoka na umecheza pale pale, yani mavitu yote.
Yes. Yes.
Yani hata watu wengi walikuwa wanajua, hey, bado mimi sasa mimi nilikuwa siingii na nini.
Ni wewe. Okay.
Lakini ndo kazi inafanyika hivyo na ndio mgawanyiko wa kazi uko hivyo, yeah.
Yeah. Yeah.
Sasa kama utakuwa uko busy sana, tunaweza tukaendeleza.
Nyingine tena by the way, hiyo ni moja, waliniajiri sasa mkasi behind ya ngazi kwa ngazi, ile social media zote nilikuwa nasimamia mimi.
Yes. Yes, ngazi kwa ngazi. Ilikuwa poa sana.
Yes, yeah man, yeah man.
Tulienjoy sana kufanya kazi na wewe. Sana kabisa.
So we got history bwana na bosi wangu hapa.
Wote tuko pamoja.
Au sio?
Yeah.
Nashukuru sana AY.
Asante sana bwana.
Au sio?
Pamoja sana.
Yeah.
Shukran.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena hapa hapa Plus TV. Kwa heri.